Mwanadamu ameumbwa ni mwanadamu mwenye roho, mwanadamu mwenye akili, mwanadamu mwenye hisia, mwanadamu mwenye mwili. Vivi vyote vinatakiwa vibalance. Especially wanawake mara nyingi. Wako wanaume wachache wamependa kwa hisia sana, na nimekutana nao na wengi wameshapata hasara. Lakini wanawake ni wengi zaidi kwa sababu kisaikolojia na kimaumbile wao wana hisia zaidi kuliko wanaume. Sasa unakuta unapenda kwa hisia sana, unasahau kutumia akili. Unapenda kwa hisia sana, unasahau kutumia akili. Vile vitu ambavyo akili ingeweza kukwambia hapana, hichi unaenda kwa kasi, wewe akili umeifunga, hisia ndio kubwa. Mwisho wa siku hisia zinapokuwa kubwa, unashindwa kuwa rational, unashindwa kuona baadhi ya vitu ambavyo ni halisi. Vyote unaviona kama ni mapenzi, mahaba 24/7, maisha yote milele. Reality inapokuja kunyanyuka, akili inakwambia too late. Umependa kwa hisia zaidi, umeenenda kwa hisia zaidi, ukasahau kutumia akili. Namba 4, kupoteza au kupotezea ushauri kisa tu unampenda sana. Kupotezea ushauri kisa tu unampenda sana. Naomba nikwambie, hata kama unampenda sana kuliko mtu yoyote, watu wanapokushauri sikiliza. Kuna ushauri wa kusikiliza na kuuacha, kuna ushauri wa kusikiliza na kuuwaza, kuna ushauri wa kusikiliza na kuufanyia kazi, kuna ushauri wa kusikiliza na kuuacha, kuna ushauri wa kusikiliza na utafakari, kuna ushauri wa kusikiliza na kufanyia kazi. Usichukulie poa ushauri unaopewa.